Ũgĩtua Isaia, na niĩ nĩndĩhotete thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, nĩndĩrirĩirie mũno Ngai wakwa ngũtungatĩre. This is my prayer tonight. I'm just but a piece of clay. I'm just but a vessel. Use me according to your will, O God. I pray that your will be done. Let your purpose prevail. In the mighty name of Jesus, I do pray and believe. Amen, amen. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hey, makofi mazuri kwa Yesu. Mshangilie Bwana kwa sababu ya wema wake. And you just tell God, Jesus, you are awesome in this present hour. Mwambie Bwana tu anastahili. Katika hii nafasi ametupatia, mwambie Bwana ni asante. Shukuru Bwana kwa sababu ako na kitu, ako na jambo juu ya maisha yako leo. Mwambie Bwana, I'm here for you, Lord. I'm here for you, Jesus. I'm here for you, Holy Spirit of God. Shalabaganda lababozekeribabeyanda. Mwambie Bwana tuko hapa kwa ajili yako. Hatuko hapa Bwana tuonekane jinsi tulivyo. Hatuko hapa tuonekane jinsi tumevaa. Hatuko hapa Bwana tuonekane vile tu wazuri, bali tuko hapa kwa ajili yako. Sema nasi Bwana, sema na mioyo yetu, sema nasi Bwana. Siku wa leo, sema nasi, sema nasi Bwana. We surrender all unto you, Lord. Sema na mioyo yetu Bwana, tumejisalimisha wazi, mioyo yetu tumetoa kwako, mawazo yetu yamekutazamia. Sema nasi Bwana, aria na ithuĩ Mwathani nĩtũkũigua, aria na ithuĩ Ngai nĩtũgwetereire. Mũgambo waku watwaranagia ndwaro cia mahiga, ũratwaragia na kuonana Mwathani. Aria na ithuĩ Ngai twĩ haha. We are here for you, Lord. We are here for you, Jesus. Shalabaganda, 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 sema nasi Bwana, aria na ithuĩ nĩtũkũigua, aria na ithuĩ matũ maitũ nĩ mahingũkĩte Ngai, aria na ithuĩ ngoro citũ nĩ igwetereire, ũka Baba nĩtũgwetereire. We pray for the divine intervention, O God. Sema na mioyo yetu Bwana, sema na mioyo yetu Bwana. Ulimwambia Yeremia unalifuata neno lako kulitimiza, neno ambalo unataka kutunenea usiku wa leo. Ninaomba Bwana ukalifuatilie na nguvu zako. Yes, I Shalabaganda, riazenda, shalabahanda. Etekera tu Ngai kuma kiugo gĩaku thutha na hinya waku. Isaya akasema kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, Bwana, hivyo ndivyo kile neno ambalo limetoka kinywani mwako halitakurudia bure. Ũguo nĩguo ndahoya Mwathani, kiugo kĩrĩa Tunakuinua, tunasema ni asante Bwana, chini ya uwepo wako. Mikononi mwako Bwana tumejitoa, tuhudumie tu Bwana kwa rehema zako na neema yako. Ni wewe tu Bwana tunahitaji. We need you more than anything else. We cannot. We are helpless without you, Jesus. We pray for the guidance of your Holy Spirit.
Utaniingiza hapo. Utaniingiza hapo.
We cannot make even a step without you, Lord. We need you, Jesus. We need you, Lord. Ũngĩaga gũka Ngai ũtukũ ũyũ ũngĩkorwo wĩ wa tũhũ. Ũngĩaga gũka Ngai toro ũrĩa tũtete ũngĩkorwo ũrĩ wa tũhũ.
Iko chini. Acha niweke chini. Kitu nitachukulia hapa.
Ũka tu Ngai nĩ ndagũthaitha. Ũka tu Mwathani nĩ ndagũthaitha.
Tusonge pale
Igongona rĩa ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtĩkĩrĩke tu nĩwe Ngai.
Tukisonga pale itakaa ataonekana mbele, ataonekana hivi. Lakini hapa inachukua.
Ninakukaribisha mahali hapa tu Bwana. Ninakukaribisha tu mahali hapa Bwana.
Tuweke hapa tuendeleshe
Ninakukaribisha Roho wa Bwana mahali hapa. Tuiguĩre tha tu Ngai wĩtĩkĩre gũka. We need your presence, O God. Lord Jesus. Asante Yesu kwa wema na fadhili zako. Kwa jina la Yesu tumeshukuru na kuamini. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie umesalimiwa na Monica, mwambie umesalimiwa na Mama Grace, mwambie umesalimiwa na Mama Sami, umesalimiwa na Mama Dave, na umwambie chukua kiti chako cha baraka ukitarajia kutoka kwa Bwana. Amen, amen. Nataka nishukuru Mungu kwa kunipatia hii nafasi usiku wa leo kuwa mahali hapa ili nikayanene mausia ya Mungu, na nimehisi uwepo mwingi wa Bwana mahali hapa, na sina shaka ya kwamba Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuleta, amenileta mahali hapa akiwa na kusudi, na lile kusudi ni lazima litimie katika jina la Yesu. Nashukuru Bwana kwa sababu ya uongozi ambao umeshikilia hili kanisa la shule CU, our able pastor Maina Rogers, may God bless you and your team. Tunatambua kazi yenu ambayo mnafanya upande huu, na tunashukuru Bwana tukijua hata kama kuna mambo mengi inafanyika ambayo tunaona ikiendelea na wana youth wetu, tunajua hapa Nyeri Polytechnic kuna mabaki ambao wanalitia jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Nyinyi ni mabaki, ambia jirani, you are a remnant. Hata kama mambo imeharibika, wewe ni mabaki. Na Mungu aliahidi ya kwamba revival itakuja kupitia mabaki, na neno mahali pengine linasema watakaovumilia hadi mwisho ndio wataokolewa. Kando na mambo mengi ambayo wanarika mnaona, watakaovumilia na kusimama katika wokovu na katika imani wataokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja na watu kadhaa mahali hapa ambao wamenileta, na nataka wakuja mahali hapa Niwa introduce dakika moja, nilete neno dakika chache ili tuweze kumuomba Bwana na kumshukuru Bwana. Let us appreciate them. Gĩkũyũ kiugaga njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka, kwa hivyo singekuja peke yangu, na tulifika hapa mapema sana, tulifika saa 1, nilikuwa hapa town. Sipendi kutravel sana usiku, na pia kudrive usiku is not advisable sana sana weekend, na tukakuja mapema tukatulia town na tukakuja, na nataka tu awasalimie. Nikimaliza kuhubiri tutawapatia nafasi nzuri hapa tukimuomba Bwana na tutabarikiwa. Tuko na Minister David Padeire, salimia hawa watu.
Bwana Yesu asifiwe. I'm David, born again. God bless you.
Amen. Let's appreciate him. Tuko na Minister Ann.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Minister Ann kutoka Jikaze na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimewapenda sana, Bwana wabariki.
Amen. Amen. Let us appreciate him. Oh, we have Mr. Kimtai hapa, ako upande wa media. Salimia hawa.
Bwana asifiwe. Praise God. Hallelujah. Do you have missionaries in the house? Missionaries hoye. Missionaries hoye. Nikisema no, no prayers, no mission. Nikisema no prayers, no. No prayers. No prayers. So my name is Said Kimtai, and I'm a missionary as well as I'm in the media. I bless the Lord. Amen.
Amen. Tumuappreciate kwa makofi. Tuko na Sami, my second born here, awasalimie, ambaye atajoin hii shule next year na ameipenda sana sana. Salimia watu.
Asifiwe. Bwana asifiwe. So, naitwa Samuel Gitonga. Nimeokoka. Mungu
Amen. Yeye sio mtu wa maneno mengi, lakini ni mtu wa huduma. Let us appreciate them wanapoketi katika jina la Yesu. Nataka kuleta neno la Bwana, na mimi hupenda sana mafundisho. Bwana asifiwe. Na kila mtu ako na neema yake, kama vile niliwaambia wakati mlikuja kule makutano, na nikawaambia kila mtu ako na neema yake, na vile mmeona tumesimama hapa wote, si kila mtu ako na neema yake. Na pia nilipewa salamu na mume wangu Overseer, mumezipokea? Nikapewa salamu na kijana yangu anaitwa Devi, mumezipokea? Na saa hii nimeongea na msichana wangu ambaye anaitwa Grace. Niliwaambia my firstborn daughter anaitwa Grace. Saa hii amekalia mitihani yake ya mwisho pale Meru, ako university, ana graduate November, na tumeongea na yeye kwa simu, ameniambia niwasalimie. Kwa hivyo familia yangu ni nzuri na pia mimi ni mzima. Kwa wale ambao hawanijui, naitwa Monica Wangari Gitonga, pastor, na nimekuja hapa nikiwa na neno ambalo najua litakuwa la baraka kwako, na ningependa tu tupelekane pole pole, na wale ambao wanaandika ni vizuri waandike, kwa sababu mafundisho ni mazuri, na ndio Mungu alipeana five-fold ministry. Wengine akawafanya mitume, wengine akawafanya walimu, wengine akawafanya wachungaji, wengine akawafanya manabii, na wengine akawafanya wainjilisti. Praise the name of the Lord. Like our sister here, like my brother Rogers, like my brother Manase hapa na wengine wako na spirit ya uinjilisti, lakini vile miaka inaendelea, Bwana Yesu asifiwe, miaka inaenda ikikutuliza. Praise the name of the Lord. Na unajua kuna mambo nimeona hapa mkifanya, Nimejaribu nikashindwa, kwa sababu miaka imeanza kunituliza. Lakini hata mtu akizeeka, ile neema uko nayo ndiyo inaendelea kufanya kazi. Sade Bishop wetu alikuwa pale Nanyuki, tunamjua tu akifundisha polepole, lakini alihubiri open air kwa sababu ile neema ako nayo, hata awe na miaka mingi, ukisimama kwa madhabahu inajitoa yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nataka niombe tu Mungu anipatie neema ya kufundisha hii neno. Laini yangu sio ya kufundisha sana, lakini Mungu atanisaidia. The theme ya ujumbe wa siku ya leo ni kwamba the plan of God must prevail. The plan of God must, no matter what, no matter the situation, kile nimekuja nikuhakikishie, mpango ambao Mungu ako nao juu yako ni lazima utatimia. Haijalishi hali, haijalishi vile uko, haijalishi background yako, haijalishi vile maisha inakupeleka leo, lakini kile Bwana amekusudia kwa sababu ya maisha yako hakitazuilika. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafika mahali tukiangalia hali zetu na tukiangalia maisha ya leo, watu wengi wanashikwa na shaka na hofu inawaingia. Na kuna kitu mimi huwa ninasema, usijaji mtu na leo yake, kwa sababu haujui kesho imembebea nini. Na Mungu akasema ya kwamba alipokuwa ananenea wana wa Israeli katika kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11, na tunaupenda sana, kila mtu anaujua. For I know the plan I have for you. Remember that word. Ninajua mawazo niliyo, hata kama unapitia katika challenge, hata kama unapitia katika moto, unakumbuka hili neno kila asubuhi. For I know. Na ni nani anasema? Sio mama yako, sio baba yako, ni Mungu aliyekuumba, anayeongea mwisho akiwa katika mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuone maisha ya mtu mmoja anaitwa Joseph, na tunamjua vizuri vile Joseph aliota ndoto in the book of Genesis chapter number 37. Akaota ndoto na akaona vile aliona akiinamiwa, mwezi, nyota zikimuinamia, na akapeana ile ndoto kwa ndugu zake na wazazi wake. Unajua, kila mtu hapa ako na maono, kila mtu hapa ako na vision juu ya maisha yake. Hata kama haukuota, ulitabiriwa mahali. Kama haukutabiriwa, unahisi ndani ya moyo wako, mimi ninasikia ninaweza kuwa tajiri, ninaweza kuwa mtu mkubwa. Yaani unasikia ndani yako, you had a dream and you have a dream. Lakini watu wengi wanaishi I had, nilikuwa na maono, lakini vile ninaona maisha ikiendelea, ninasikia kama ninavunjika moyo. Hata watu wengine unaweza kuta mtu ako shule, lakini ile maono alikuwa nayo akiingia shule imeanza, imerudi chini, imedidimia, kwa sababu wakati unaota ndoto Na mwisho. Tunamuita the Alpha and Omega. Lakini katikati ya Alpha na Omega ni vizuri uelewe kuna kasafari, kuna journey. Anaongea mwisho akiwa mwanzo, lakini katikati haongei. Anakuambia nitakufanya mtu mkubwa, nitakufanya mtumishi mkubwa, nitakufanya daktari, nitakufanya tajiri katika familia yenu, lakini hakuambii kile utapitia ndio uwe daktari, kile utapitia ndio uwe mtumishi wa Bwana mkubwa. Juu akikwambia katika mwanzo utakufa moyo. Na ndio kila siku tunahubiriwa. Nimesikia hapa, my brother and my sisters, encourage yourself in the Lord. Jitie nguvu, kwa sababu haujui Mungu wa mwanzo na wa mwisho ni nini ameweka katikati. Mwingine Mungu aliongea utasoma na ukaingia shule, hata leo una struggle, wazazi wako wana struggle na school fees, hata wakati mwingine unakosa chakula, unafika mahali unaanza kujuta na kuwa na doubt, unauliza ni Mungu alikuwa ameongea ama ni mimi nilikosea? Ni Mungu anayeongea mwisho akiwa katika mwanzo. Anajua katikati imebeba nini na ana uwezo wa kukushikilia utimie na ufikie hatima yako. Watu wengi wamebeba hatima kubwa, wamebeba hatima kubwa, lakini kwa sababu ya zile vita wanapitia katikati, wanafika mahali wanavunjika moyo. Wengine wameondokea, wengine wameondokea Mungu, wengine wamefikiria Mungu ni wa uongo. Na kama unataka kujua Mungu ni wa kweli, uliza Yusufu. Yusufu alipoota ndoto alifurahia. Naona tu akitoka mbio, akienda kwa wazazi, akienda kwa ndugu zake, akiwaambia nimeota. I had a dream. Niliona jua, niliona mwezi, niliona nyota zikiinama mbele zangu. Alikuwa amefurahia sana. Kama vile ulifurahia wakati Manase ulipelekwa kanisani, ukawekelewa mikono na ukaombewa, pengine mama yako akaambiwa ya kwamba huyu mtoto wako ni mtumishi wa Bwana. Rogers, wakati Mungu aliongea akasema atakuaminia mioyo ya watu, ulifurahia, lakini hakusema ndio akuaminie utapitia wapi. I remember wakati mmoja mama yangu akatembelewa na watumishi wa Mungu na wakamwambia ya kwamba huyu msichana wako, you are last born, mimi ni last born kwetu, na akamwambia la, huyu mtoto wako atakuwa wa kwanza kuingia na gari kwa hii boma na atakuwa mtumishi wa Mungu. Sema kufurahia. Hata tukishuka ninawaambia watoto wengine Mungu alisema. Mama yangu aliambiwa. Unajua watu wengine hapa Mungu amewaahidia mambo hata ingine hauelewi. Saa hii una struggle na kamia. Nimeona maisha ya comrade, nimeona maisha ya msichana wangu. Analinga tu na zile nguo nimemnunulia na vibeti na makeup, lakini hana. Yaani Mungu amesema utakuwa tajiri, na hata sadaka uliomba jirani yako ukikuja hapa usiaibike. Umemwambia niokolee, majamaa wasione. Hebu amsha huyo, mwambie hii ni yake, shetani hataki asikie.
Na usimwangalie asikugonge kona. Wakati Joseph aliota ndoto, alikuwa wa miaka mingapi? 17 years. Alikuwa kijana mdogo. Lakini nilikuwa ninaambia hawa watumishi wa Bwana kwa ofisi, ndio Mungu anifikishe hapa ama afikishe kila mtu mahali. Kuna kajani ambako Mungu anapitishia mtu ndio akufanye ukomae, uweze kustahimili. Saa hii Manase na Rogers na wale wengine hapa, mtumishi wa Bwana, unaona hii kazi ya kuwa mchungaji, kuna tuvita twingine mtapitishiwa ndio muweze kuvumilia hawa. Ukipewa hawa utawakatakata. Usipokuwa umetengenezwa na Mungu vizuri. Ministari aliniambia nikikuja huwa ninawahurumia, kufanya hii kazi sio rahisi. Kama unasumbuliwa na kakikundi kidogo ya praise and worship, what about the church? Unakuta umekasirika, unakuta umeongea vibaya, umesema hiyo siusi itaenda wiki tatu, na unasema niliitwa. Uliitwa, lakini ni lazima ufundishwe kustahimili vita. Ni lazima ufundishwe kustahimili moto. Na ndio unaona hata Mungu anainua watu wengine, wanasema Yesu ni Bwana na wanasema tunaenda mbinguni, wanakuinukia kwa sababu ya kile Mungu atakufanya. Atakutest kwa sababu ya kile atakufanya. Utakuwa milionea, Mungu alikuambia. Wakati mwingine unapata umetumiwa 500 na mzazi. Manase anakuja anakuambia sina ene, niokolee 50. Pastor wenu anakuja hivi akiwa amejificha asionekane, niokolee kabia 500. Unapitishiwa kwa mtihani. Nikikufanya milionea chumi, unajua milionea ni kimti kikubwa, na mti mkubwa ni lazima ndege wengi wasaidikie wapi? Unapitishiwa. Wakati mwingine unakosa pesa, unakaa bila, ndio ufundishwe, uambiwe ile siku nitakubariki uwe milionea. Watu wakikuja kwako usiwanyime, useme walikataa kufanya kazi, ndio nafanya ukaukiwe. Unaweza kosa pesa, Mungu akikutrain, ndio wale Mungu atakuletea ukiwa milionea, usiwe na kinyongo ya kuwasaidia. Usipopitia katika challenge ya pesa hauwezi kuwa tajiri. Hauwezi. Kama haupitiaji challenge ya kukosa pesa, kuwa tajiri sioni. Mimi nitatajirika sana. Mimi nimewahi kosa pesa. Ninatembea hivi kwa barabara na mimi ni mke wa mchungaji. Na niliomba Mungu angalau nipate shilingi moja ninunue ile bigiji ilikuwa inaitwa Jojo Good. Na nilikuwa naenda lunch hour. Na mimi saa hii sinaga kitu yangu ya kushikilia. Mimi naweza ashiria anything. Hakuna kitu nawekaga kwa moyo. I can release anything. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo nilipitishiwa ndiyo nifanyike kile Mungu anataka, na sijakamilika bado ninasonga. Joseph akaota, na alipoota aliota akiwa mtu mkubwa, kama vile wewe uko na ndoto za kuwa mtu mkubwa. Na niwaambie kitu kingine, hakuna mtu ako na ndoto kama ya huyo mwingine. Tuliambiwa tu focus. Hata kama nyinyi ni schoolmates, kila mtu ako na purpose yake na kila mtu ako na kusudi lake. Huwa ninaambia watoto wangu, shule unashikanishwa na masomo, lakini kila mtu afuatilie maono na ndoto zake. Wakati aliota na akaambia ndugu zake, Vita ilianza. Ambia jirani yako. Oh, nĩguo ũraigua gĩkũyũ ithuothe? I tell your neighbor, ile siku uliota ndoto ndiyo safari ya vita ya kukupeleka kwa hatima yako ilianza. Umeshika hiyo? Imagine alipoota vita yake ikaanza. Vita ika na ukiona hauna vita, jichunguze, omba Mungu, mwambie Mungu nipe ndoto. Mungu nipe. Ukiona hauinukiwi, ukiona haupigwi, au ukisimama watu wote wanakushangilia, hey! You have a long way to go. Lakini ukiona kuna watu wanainuka, kuna watu katika familia yenu watasema walimpeleka hiyo shule, washa tuone ni pesa alienda kutupa huko. Ukiona mashetani na mapepo imeanza kuinuka, wakati umechukua hatua ya kwanza ya kutimiza ndoto, ujue wewe ni mtu mkubwa. Usife moyo, usivunjike moyo. Daudi alijua yeye ni nani. In the book of First Samuel and chapter 30, alipoenda kupigana vita, akirudi akakuta mji wao umechomwa, wake zake wamechukuliwa na watoto. Wakati wanaume wengine walikuwa wanalia, alilia kidogo. Rogers, mũndũ wĩna kĩoneki arĩraga hani. Rĩu wĩhingagĩre nyũmba, unaulizwa hape, kwa nini hujakuja class? Sina, hata hawezi maliza, sina chakula. Encourage yourself in the Lord. Biblia inasema Daudi alipoinukiwa na wanaume wote wakachukua mawe na wakasema, huyu tunapiga tunachoma. The Bible says, but David encouraged himself in the Lord. Mtu aliye na maono sio mtu wa kukufa ovyo ovyo. Ati ulisengenywa, sitaenda kanisa, sitaenda CU, sitaenda church. Kwanza hiyo Sunday amuka mapema na ukuje hapa, na wale walikusengenya unawaangalia hivi. Unajua wanaketi mahali fulani, wakuangalie, waone vile una react. Unajua mashetani inatuangalia i-celebrate our downfall. Na ni lazima tuwakoseshe nafasi. Hata wale ushago waliongea wakasema hamtaenda mbali, songa na nguvu, ukoseshe mapepo nafasi. Ukikuja hapa kama ushago walikusengenya, wamama wakasema huyu hawezi maliza shule, huyu hatazaa, huyu kijana atavuta bangi. Ukienda ushago, because you have carried a great destiny. Na mtu aliye na ambaye amebeba destiny kubwa hawekagi shuki. Unawapitia, unawasalimia, mama Otieno, praise God. Mwenye alisema hautamaliza, mwenye alisema hautasoma, kwa sababu unajua kile umebeba. Encourage yourself in the Lord. Wakati Joseph alipeana ndoto zake, vita ikaanza. Vita ika ukiona haujaanza vita, Mungu hajaongea. Lakini Mungu akiongea, walianza kusema anajifanyaga aje, unamuonaga aje, akishika hiyo microphone, si unaonaga vile anajifanyanga ni kama ni si unaona vile tu akiimba makinya vile huwa anajifanya hivi, sijui anataka we imba, ambia jirani yako cheza.
Basi Joseph wakampangia. Mtu akiwa na ndoto, it is not a wonder kupata watu wametengeneza kikao the whole day wakikuongelelea vile utaisha, wakikupatia skando. Bwana asifiwe. Lakini usife moyo. Joseph akashikwa na ndugu zake, wakamweka kwenye shimo, na walikuwa wamepanga kumwangamiza. Mtu aliye na ndoto haangamii, wangemuua. Lakini ndugu yake mmoja, Roho wa Bwana akamkumbusha, bila yeye kujua, mwenye maono hakuvagi, mwenye maono hakuvagi, mtu aliye na destiny kubwa hakuvagi. Kunatokea tu mtu mmoja wa kusema ama tukatupe kwa shimo, wakakatupa kwa shimo bila kujua ni njia wanamtengenezea ya kufikia ndoto yake. Walipomtuma kwa shimo, wakasema shimo si nzuri, ni wao tu atakutoa. Penye walikuweka ni wao tu watakutoa. Wakasema na situmtoe tumuuze. Wakamtoa wakamuuza. Na walipomuuza walifikiria kameisha, walifikiria kame. Unajua mtu anaweza kukupatia kitu na hata mkiongea anasympathize na wewe, na ni yeye alikuuza. Imagine wanauza mtoto alafu anapeleka koti, wanashida mnyama, wanapaka damu, wanapelekea baba yao, ona koti ya wanalia na wewe uipole, haujalipa school fees, haufanyi mtihani,
Sauta.
wakaongea na ninaona baba yao akilia, they were also crying with him. Akiomboleza, waliomboleza na yeye. No marute ũira wa maheni na mahake igoti rĩaku thakame, no maige atĩ we nĩũthiĩte. No marute ũira. Wakati Yusufu aliuzwa, hiyo ni barabara ya kufikia ndoto yake. Alipouzwa, si tunaelewa hiyo historia sana. Alipouzwa akakuta pepo ingine. Ukikimbilia huyu, ukifikiria ndiye atakusaidia, anagojea umalize kumwambia shida zako, anachukua simu anasema, oh, Jacqueline, Bwana asifiwe, tuweke Muthoni mbele za Bwana na kuambia ile vita anapitia nyanyanyanyanyanyang nyanyanyanyanyanyang hiyo mama washindwe, yaani mpaka unashindwa ni Mungu aliongea ama ni nani? Joseph anapelekwa kwa Potiphar, anafikiria amefika, bila kujua moto utawaka huko, lakini yote ilikuwa ya kufanya jina la Bwana litukuzwe. Ambia jirani, kubali kukomaa. Excuse me. Kukomaa si kuwa mkubwa kama kwanza. Jana nilienda Nyahururu na nikapimwa kilo. Sitaki kusema pesa yangu. Kukomaa si kuwa na kilo nyingi. Kukomaa si kuwa na miaka nyingi. Kukomaa ni kukubali kupitishiwa katika moto, na unamwambia Bwana ndiye asante, kwa sababu najua hii moto unanipitishia utanipeleka katika hatima yangu, na nitatokea nikiwa chombo ambacho kimekubalika na wewe kutumika katika kazi yako iliyo njema. Joseph akakaa huko bila kuelewa shetani hapo, hiyo ndio climax ya shetani. Wakasuguana na yule mwanamke alikuwa anakaa shetani.
Huyo mwingine shaitani. Na wakasumbuana, akawekwa jela. Sasa maneno iko hapa in the book of Genesis chapter number 40. Hiyo chapter inaongea juu ya vile alikuwa amewekwa gerezani na kukawa na watu wawili walikuwa katika nyumba ya mfalme. Mmoja alikuwa anapelekea mfalme mkate na huyo mwingine alikuwa anampelekea kikombe ya divai, cupbearer. Na wakaota ndoto, na walipoota ndoto akawatafsiria zile ndoto. Nataka nikuonyeshe ungojee wakati wa Mungu. For the Bible says in the book of Isaiah chapter 6 and verses 22b, when the time is right, I the Lord will make it. When the time, when the time, wakati utakapofika. Mungu aliwaahidi Israeli hapo, alikuwa anawaongelelea juu ya kuwarejesha, na akawaambia ile nyumba ndogo itakuwa kubwa, walio 1,000 wataongezeka, lakini ni mimi Bwana nitafanya hilo jambo haraka wakati utakapofika. Ambia jirani, there is light time. Na ukijaribu kuforce mambo wakati wake kama hujafika, kile mtu anakutana nacho ni frustration, disappointment. Ngojea wakati wa Mungu. Hata kama Mungu alisema wewe ni mtumishi mkubwa, usiforce maisha kuambia watu unajua mimi Mungu alisema, mimi Mungu washana na Mungu alisema. Let the time speak on your behalf. Allow the time speak on your behalf. Alipotafsiria wale vijana, mstari wa 14 inasema nini? Nisimalize bila kusoma neno. Mstari wa 14 Genesis. Sasa hawa wanataka tusome na kikini. Si wewe uko na Biblia yako? Mtu asome na yake. Mtu asome na Biblia inasema mstari wa 14, alipo watafsiria aliambia mmoja, wewe mtaitwa na mfalme na wewe utauliwa, lakini wewe utasamehewa na utarejeshwa kwa kazi yako ya kupelekea mfalme kikombe cha divai. Lakini mstari wa 14 alimwambia maneno ambayo nataka uyashike sana siku ya leo. No rĩrĩ ndagũthaitha ũkandirikana hĩndĩ ĩrĩa ũkona wega, ũnjĩke ũndũ mwega wa ũtugi, ũngwete he Firaũni, ũndutithie nyũmba ĩno. Praise the name of the Lord. When all goes well with you, remember me and show me kindness. Hivyo ndivyo alimwambia. Lakini kwa sababu wakati wa Mungu haukuwa umefika, Cupbearer alipotoka, akitoka tu kwa gate, Mungu alimfanya asahau, kwa sababu wakati wa Mungu haukuwa umefika. Na wewe unaishi hapa kupiga makelele, kama fulani angenisaidia ningekuwa mbali. Na mimi nasema nitakapobarikiwa ataniona. Ni wakati wa Mungu. Ni Mungu alimzuilia, ni Mungu alimkanya. Ambia jirani, wacha kushukia watu ukisema hawakukusaidia. Ni Mungu aliwakataza. Ndiyo wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Imagine huyu kijana anamwambia vizuri, wakati mambo yako itakuwa mazuri, ulikumbuke kwa mfalme na utaje jina yako. Hata kuna wengine hapa mmeahidiwa na aunties na aunties, kasichana soma, nitakuconnect. Hata wengine walikuambia Fanya 1 2 3, nitakuconnect. Hiyo wakati ilipofika, walihepa. Hawana shida na wewe. Mungu aliwaambia endeni mafishoni, wakati wangu na yeye haujafika. Hata unaweza kuwa hapa umeshukia mwenzako, ulimkopa 200 akakunyima, ni Mungu alimkataza. Juu Mungu alikuwa anataka uteseke. Kuna kamoto Mungu alikuwa anataka kakushome, kakutengeneze, utokee upande ule mwingine kama dhahabu. Na wewe umeishi hapa na magrudge. Nilimkopa 100, kwani alikuwa anafikiria hiyo 100 yake ndio nitaishi kukula. Na unasema hata sitamuongelesha. Na ukaanza kutengeneza katimu ka kumnyoshea vidole. This guy, stingy man. Alikatazwa na Mungu wa mbinguni. Alikatazwa na nani? Ndio upitishiwe katika hako kamoto wakati wa Mungu, au ukingojea wakati wa Mungu. Mungu aliona ndiyo Joseph ninataka kumfanya mkubwa katika nchi ya Misri, lakini hajakomaa vizuri, amebakisha miaka mingine mingapi? Mingapi? Na ujue mwaka mmoja kwa Mungu inaweza kuwa miaka 1000. Na kwa sababu haujui wakati wa Mungu, si ni vizuri utulie ukimngojea Mungu na umngojee kwa subira. Be patient. Na Biblia inasema in the book of Galatians, nilikuwa nimekuti hiyo neno kwa ofisi, chapter number 5 and verses 22. Matunda ya Roho Mtakatifu, si kuna tunda la uvumilivu? Ambia huyo mwingine unakosewa na kukosa kuvumilia. Mwambie kuanzia leo pastor amesema tuache kimbelembele, tungojee wakati wa Mungu. Mimi naona Joseph akipaki vitu zake kwa jela. Ama unaonaje? Si alipaki. Kama nimekutafsiria ndoto na umeenda na unaenda Paris State House, si utaongea na mfalme utukujie kesho. Anapaki, alishughulia, akashughulia, akashughulia, mwezi ukaisha, miezi 6, mwaka, mwaka na nusu, miaka 2 ikaisha. Na Biblia inasema Genesis chapter number 41, andika hapo utasoma. Ukisoma hapo mstari wa kwanza, Biblia inasema naye Farao akaota ndoto, na alipoota ndoto akawaelezea wale watu walikuwa na wao. Lakini alipokuwa anaelezea, kwa sababu wakati wa Mungu ulikuwa umefika. Wakati wa Mungu ukifika, watakutaja bila wao kukumbuka, wanakutaja. Wataongea juu yako, watasema kuna msichana wa mama fulani na alisomea Nyeri National Polytechnic na ile kosi amefanya ndiyo, watakutaja wao wenyewe. Wakati wa Mungu ukifika, watajaribu kufunga midomo wasikutaje, itapanuliwa. Watakutaja. Walipokuwa wanaongea na mfalme, yule cupbearer, Biblia inasema akakumbuka. Ni nani alimkumbusha? Ni Mungu, kwa sababu wakati wa Mungu umefanya nini? Ambia jirani, ngojea wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ukifika utakutetea. Haufai kujiexplain sana. Hata ukitoka huko nje, mwambie Mungu nimetoka shule. Rogers mnamaliza. Haufai ati sasa unaenda kwa anko mpaka unaonyeshwa madharau, mpaka una self-esteem yako inawekwa chini, wanarukarukia self-esteem yako. Toka Nikiwa na ujasiri, ninajua Mungu uliongea, nitakungojea nikikuomba, nikikushukuru. Wathesalonike inasema ya kwamba tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Toka na makaratasi ukimshukuru Bwana, toka na makaratasi ukimwambia Bwana, ninajua umeshika hatima yangu na hakuna mtu anaweza niondoa mkononi mwako. Hata wajaribu kufunga milango, ninajua Mungu siku yako, when the time is right, your God will make everything beautiful. Imagine hako ka mtu, na imagine na huyu kijana hakukasirika, ambia huyo mwingine, unaona hii kukasirika yako sana, mpaka ulikasirikia Anikoju alikuwa amesema atasaidia baba yako kukulipia school fees, alafu Mungu akamkanya. Ndio useme ni Mungu alinisaidia. Usiseme ni akina anko, ni Mungu alinisaidia. Na unawashukia kwa nini? Uliuliza huyo mwingine, unashukia watu wangapi kwa familia yenu juu hawakukusaidia? Mwambie ni Mungu aliwakataza. Ndiyo wakati wake ukifika, yeye peke yake atukuzwe. Hebu simama na miguu yako usalimie watu wawili watatu. Simama tu na miguu yako usalimie watu. Toka mahali huko salimia wawili watatu. Ashinale enkaya, ashinale enkaya, ashinale enkaya tataya. Ashinale enkaya, ashinale enkaya, ashinale enkaya tataya. Sasa keti, rudi katika namba. Na sasa hakuna kulala. Ambia jirani, unafikiria pasta ati ni mjinga vile? Eh? Unafikiria alikuwa anataka salamu? Let me tell you, sometimes inaonekana kama umesahaulika. Inaonekana kama maisha yako imesahaulika. Hata wakati mwingine si unakaa unaona mzazi hapana, kwa nini naona watu wengine hapa wanakaa mapesa? Nyinyi wote ni wanafunzi. Kwa nini kosha hawaongei hapa kwa mapesa? Hamuna? Munakaa watu wako na mapesa mingi sana. Sasa mpaka naona kama ninaongelea mambo si yenu. Si unaona wakati mwingine unaambia mambo akutumie kakitu, anakuambia hana. Sasa na niko online atasikia. Wakati mwingine tu nakuanga nazo lakini nasikia sitaki. Sitaki. Namwambia si baya, namwambia ni ya nini? Unajua ni fair. Ni kwa nini? Juu atatajirika. Akitajirika, mtu akikuja amwambie sina kitu kwa mfuko, hata mwambia ulikosa kufanya kazi, atajua haya, kuna wakati niliitisha mama akakosa, yaweza kuwa ameitisha mama yake amekosa. Hiyo ni njia moja ya kufikishwa kwa destiny yako. Praise the name of the Lord. Imagine mwenye ndoto si alikuwa na uwezo wa kuokoa Joseph mikononi mwa brothers wake, amrudishie baba yake. Kwa nini hakumsaidia? Kwa sababu alikuwa anataka ampitishie kajia kalikuwa na ushuku na moto, amfikishe kwa hatima yake. Praise the name of the Lord. Usikasirikie mzazi akikwambia hana, usimkasiriki. You never know. Unaweza ona kama umesahaulika. Joseph alisahaulika miaka ngapi? 2. Hakusahaulika kimakosa. Mungu alijua after 2 years Nitafanya huyu jamaa akukumbuke. Imagine huyo mama yako wakati mwingine anakusurprise bila kumuitisha. Na vile unaangalia juu ni kama hujawahi pigwa surprise. Wakati mwingine huwa tu nikitembea hivi nikienda kwa ushirika, hata kuna wakati nilisimamisha gari kwa barabara, nikasema ilikuwa Wednesday, nikasema wacha ni msurprise. Nikamwekea 1000, najua hata anaweza kuwa ana wash. Mpaka akanipigia, akaniambia, mamu umekosea ama ni mimi ulikuwa unapiga? Imagine Joseph alipigwa surprise na Mungu. Wakati hata ameashiria ile mambo, wakati amesahau kuna mtu alikuwa amsaidie, ndiyo Mungu anakumbusha kapubea, anamkumbusha wakati hata alihesabu kuwa ni dhambi ametenda. Washa tusome. Alihesabu kuwa ni nini? Chapter number 41 verse 9, Biblia inasema mmewekewa. Aha, mnikumbushi kuna TV. Washana na juu. Soma hii, saying, I remember my fault this day. Alifanya kusahau kwake kama ni dhambi. Imagine, wakati wa Mungu ukifika, atafanya kusahau kwao wahesabu kuwa ni dhambi, na uitwe haraka iwezekana. Wakati umetulia, wakati umeashiria hiyo mambo, wakati umesema Mungu, ninakugojea, ninajua utanitoa kwenye hii gereza, lakini sijui ni nani. Wewe unafaa kukaa ukimwambia Mungu kila siku, ninakushukuru kwa sababu utaniinua hata kama sijui ni lini. Ninakushukuru kwa sababu utanitajirisha hata kama Mungu sijui ni lini. Jambo baya ni kupoteza tumaini. Mtu akipoteza tumaini anakaa kama mtu amekufa. Unaona wale watu wana commit suicide ni kupoteza nini? Tumaini. Hata kukiwa na giza, encourage yourself in the Lord. Na usikubali pressure ikumalize. Kuna kawimbo kanaitwa aje? Wakaba. Kabas in the house. Ah, hiyo kawimbo acha niangalie. Kazuri. Ewagita wa Instagram kaino atia. Ndũgetĩkie CS ikũmi-inĩ. Ndũgetĩkie CS ikũmi. Nenga. Nenga Yesu. Na ndũkareke ndũgetĩkie CS ikũmi-inĩ. Usikubali. Na ni kazuri tukikapata tutadansi na huyo mkaba. Anajua kukudansi ama anajua tu kushout vizuri. Ana shout vizuri. Ana shout vizuri. Mpaka ninasikia ish. Akakumbushwa na Mungu ya kwamba kuna mtu alifanya jambo nzuri. Endelea kufanya vizuri. Sunday Minister Dave alituhubiria last week, I think last week. Ni last week but one. Akatuambia we should not get weary in doing good, for at the due time we shall reap. At the due. Biblia inasema in the book of Hebrews chapter 6 and verses 10, God is not unjust to forget every good work. Mungu sio dhalimu, asahau na kazi yako njema uliyofanya kwa upendo. Hata wasipokusaidia, pendana, wapende.
Wabusu, wahai. Praise team, Bwana asifiwe. Unajua praise team huwa anapitia changamoto. Wakati mwingine tu unakuta tumewashukia. Kiliiba aje? Kiliharibu, kilienda oki, hata sijakisalimia mkitoka ibada. Na unajua tukitoka kwa madhabahu, hata saa hii nikitoka, tafadhali nikupate mtu tu wa kunihai. Tunakuaga drained. Tunahitaji mtu wa kutucomfort. Umetubariki, umeongea Mungu, umeimba vizuri, umehubiri vizuri. Unaona kitu kingine kimekosa kujielewa, kama vile Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza 5 na mstari wa 8, shetani adui yetu anazurura kama simba. Na ukiingia, ukikosa kujielewa atakuingia na utakurarua. Bwana asifiwe. Unakuta tu kimutu kilikosa kujielewa, kimeingiwa na pepo. Kasichana kama kale nimekapenda sana, kale kako kwa kona. Na ukiolewa kwangu itakuwa sawa. Sasa mimi nilikuwa ninasema, unaona mtu ameingiwa na shetani, kakikuja kumsaidia kakiwa kako chini, kako drained. Kishetani kimeingia mtu, anachukua bag. Ulikuwa offline, si ungepaka pale. Unashindwa alikuwa wapi yeye? Unajua wale watu wako nje ya mpira ndio wanasema angepiga hivi. Niliona mzee mwingine alikuwa anasema alikuwa anakibishana na mpira. Wengine wako hivyo. But God is not unjust to forget every good work. Hata kama hatutaku appreciate, our God is not unjust. Hata kama hatutakuambia umeimba vizuri, our God is not unjust. Hata kama hatutawaambia mmetuongeza hiyo miaka vizuri, our God is not unjust. Utamaliza utarudi na nyuki. Remember, God is not unjust. Hata sahau ile ibada umefanya hapa kwa upendo, ile maombi umeombea hii shule kwa upendo. Our God is not unjust. They can mock you today, but our God is not unjust. Hallelujah. Ninanenea mtu, Mungu akawakumbusha. Wakati wako ukifika, my sister, si ulitoka hii shule? Si ulimaliza kie ulifanya? Mungu anaweza fanya mtu mmoja akukumbuke akiwa Amerika, akumbuke kale kasichana Kanyawira kalimaliza. Nyawira mna kasi kalimaliza, kanauza nguo pale, mnaka si Nyawira alikuwa hapa Bei na aliniambia tunakuja kwenda Nation ama ni baba ya Moshene, si Bei, ni mwingine wana huko kwetu. Sasa mtu kama huyo akishinda vita, si tunafaa kumfurahia? Mume wangu huwa anakakumbuka haki vile kalikuwa kanaiba, hata alikuwa anafikiria nitakapata, alinipatia salamu hii. Kalikuwa kanaiba kwa moyo, kanaiba kanayayaya. For God is not unjust.
Just hata ukienda wapi, our God is omnipresent. Hata ukipelekwa kwa shimo, ako huko. Ukiuzwa kwa Potiphar, ako wapi? Wakikuweka kanyumba kamejaa giza, kakeji fulani, Mungu wako hapo. Bora uwe na Mungu. Ambia jirani, bora usimwashe Mungu, usimwashe hata kukiwa na giza, mshike. Kipitia katika moto, si alimwambia Yakobo, hata utakapopitia kwenye moto, kwenye maji mengi, haitakupeleka moto, hautakuchoma kwa sababu niko pamoja nawe. Kamwambia Yeremia, they will fight you but they will not prevail. Watapigana na wewe lakini hawatakushika. Na Isaia 54 inasema aje? In the book of Isaiah chapter 54 and verses 17. Aha. Hiyo mnajua. Hiyo mnajua hata mtu akifanya dhambi ya ile akanywe anakimbilia no weapon. Akikosa kukuja practice ya praise and worship aambiwe Sunday hautaiba, anasema no weapon. Akikosa kuhudhuria classes, mwalimu amsummon, anasema no. Hiyo ni sawa, but let us apply it when necessary. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema no weapon formed against us shall prosper. Na inamalizia kusema na huu ndio urithi wa watumishi wa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe umekaa vizuri. Ama nisiulize? Kule marauga nita maraiguĩra. Tuseme hivi saa hii, tuseme Mungu amekuja. Ni wangapi wako 100% sure? Tarumbeta haitawastua. Gũkinyokia ngĩtiraga maitho, wone ũgĩũka ihinda rĩakinya, wendo gĩũko kore ndĩharĩirie, karumbeta gatika. Ni nani hawezi stuliwa na tarumbeta saa hii? Ni nani ako hapa anaviomana kesho anaenda date na hajaolewa? Jesus. Sasa pasta unaingia wapi? Pasta washa ako hapa na tukiinua mikono atashalabozika la maganda ribotaya la bozima mahando bozeka. Lakini kesho ako kwa Kevo. Ana atajipeleka tu kwa Kevo na aanze kusema Kevo, wewe hata tuimbe nguo zianguke, hata nihubiri mishipa itokee, hata nitabiri, hata niongee na ndimi na lugha za mbinguni. Biblia inasema in the book of Proverbs, it said 8 chapter 8 verse 20. Biblia yake koyo yugaga Ngai ageragĩra o karutumo-inĩ ka ũthĩ. Hata tuimbe ni haki na utakatifu, hata tutabiri Ni haki na hata tu. Sasa mmeanza kushunga. Wapi ya kushunga? Angalia jirani. Ukiona analala ujue ako na kampango ke. Ukiona mtu ameniangalia vibaya, ujue kesho anaenda kuiba. Let us celebrate our Jesus with a good laugh. Hey! Hey, hey! Hey, hey! Sasa Minister Dave ni mwalimu, ako kule Shalom Secondary School. Kintai ako pale Bekamo Primary School, ni walimu. Nilienda pale Gobet Girls, tulikuwa na tukahubiri tu. Vile walikuwa wanaomba, vile walikuwa chini wakati wa praise and worship, Minister Ann. Sikufikiria kuna mtu, sikufikiria kuna mtu haendi mbinguni. Washa tuite altar call na kuokoka. Lakini ni vizuri unaokoka leo, kesho, jioni. Our God is not a God. Kwanza msicheke. Our God is God of present salvation, not past salvation. Lakini sijui Mungu amenipeleka huko kwa nini. Sijui kwa nini tunaishi kwa past salvation. Mimi niliokoka na ninaenda kwa jemo. Sana nakuja hapa natwanga kigosho na Mungu abaki kuwa Mungu. Mbinguni ni yetu sisi wote. Lakini ni vizuri ujue, tukifanya hayo mambo yote, funguo ya kuingia mbinguni ni haki na utakatifu. Hiyo tusisahau. Tusiibe sana tujidanganye tumefika. Haki na utakatifu, na hiyo ni personal. Si kusema Nyeri Polytechnic sisi wote ni hivi. Vile tunaiba ni hii ni personal. Maisha ya haki na utakatifu ni personal. Tumuombe Mungu tu. Wengine mnaenda kuwa wazazi, wengine hapa. Ile mbegu utapanda ukiwa kijana, ukiwa kwa youth, ndio utakulia, watoto wako watakulia. Praise the name of the Lord. Wengine wetu tulijisacrifice. Nimeambia Kintai, sasa Mungu, hii maneno imetoka wapi? Baba wa rehema, Mungu wa mbinguni. Nimesema mpango wa Mungu hautazuilika. Ilikuwa kwa mpango wa Mungu. Na hivyo ndivyo Job alisema in the book of Job chapter 42 and verses 2. Alisema hakuna jambo ambalo umekusudia litazuilika. Mungu alikusudia niongee haya maneno bila kupanga. Na nilikuwa ninawaambia ya kwamba wengine wetu ndio tufaulu kuwa watakatifu na kuishi maisha ya utakatifu mpaka tukaoana na tukaolewa. Praise God. Who is who has not his yes, exactly. Kumebaki. Kumebaki. Who has not as us as equal. Kunaye. Nĩgũtigaru. Kangĩrutwo igongona. Jesus. Nĩgũtigaru. Mwathani amũkĩra ũgoci. Angĩkorwo nĩgũtigaru nyũmba ĩno, ũngĩũrio no.
Toria kuliulizwa katika kitabu cha Ufunuo, ni nani atafungua kitabu? Niko kahingũrire tondũ karĩ gathingu. Mama Bikira. Sasa ni hiyo narusa, ni hiyo wimbo narusia. Mnaijua hiyo wimbo? Mama Bikira. Sasa hiyo umebaki. Glory to God. Hiyo vita si rahisi, especially nyakati tunaishi. Bwana asifiwe. Na Mungu wa mbinguni ainuliwe kwa sababu hajakosa mabaki ambao wamepigania haki na utakatifu. Na wale wamepigania haki na utakatifu, mtajitafuta siku moja mkiona vile Mungu atawabariki, mkiona vile Mungu atawainua. Na kama unataka kuwa na familia nzuri, familia ambayo itapiganiwa vita na Mungu, ukiwa kijana pigania utakatifu. Mnajua wengine wetu tulikuwa maskini sana, lakini juu hatukumwaibisha Mungu, alitukumbuka tu. Alitukumbuka. Ugai glory tu. Mimi niko karibu kumaliza. Nilikuwa nasema hivi, wakati Joseph alikumbukwa na yule kijana akasema kuna mtu alinisaidia, aliitwa. Alifanya nini? Akatafsiria mfalme ile ndoto. Unaweza itwa, yaweza kuwa umefanya mechanical engineering hapa, mtu mmoja tu akurecommend mahali, aseme kuna mahali fulani hapa, kuna gari fulani hapa iko na kashida fulani, washa tuite msichana wa fulani ama kijana wa fulani, uende tu hapo, ukumbukwe tu, uguse mahali kidogo, hiyo gari itembee, igurume, isemekane vile hiyo gari ilikuwa imetusubua, huyu apelekwe State House awe anashughulikia magari ya mfalme, ya president. Bwana sifiwe. Imagine anaitwa, anatafsiri mpaka mfalme anasema hakujawahi patikana mtu kama huyu na hatufai kumwashiri. Mungu akikurecommend, sema Mungu mwenyewe akurecommend. Akurecommend. Wengine mwanadamu akikurecommend, ukimesi na yeye anakuharibia. Lakini Mungu akikurecommend, hata washikane mikono, hata washikane, hawatakuondoa. Praise the name of the Lord. Samueli alipoenda kwa Yese, in the book of First Samuel and chapter number 16, alipoenda kule alitumwa na Mungu akaambiwa, uende pale, nimeona mtu aliye na moyo kama wangu, uende umutie mafuta, atafanyika mfalme katika Israeli. Wakati Mungu alikasirishwa na Saul, na alipoenda vijana wale walikuwa wakubwa wakaitwa na akina Eliab, nani mwingine? Ahonoki magatiga. Hamjaasha kama hamjui vijana wa Yese walikuwa nani na nani? Eliab, aha, ati Hassan.
Mtu alikubaliwa na Mungu. Praise the name of the Lord. When the time is right, I the Lord will make it. Na walipoletwa wote, Samueli akauliza Yese, hakuna hata mmoja amebaki? Akasema kunaye. Najua kuna wengine wanakutaja by the way. Shule yenu kuna mtu fulani kunaye, lakini nore eko norere sinakumbuka. Yule kijana wa Absalom alikuwa kiwete, alikuwa anaitwa nani? Mephibosheth. Wakati Siba aliulizwa alisema nini? Kunaye mmoja lakini kuna mtu unatuma mahali anasema huyu msichana ni mzuri, lakini huyu kijana anaweza hubiri, lakini huyu pasta anahubiri vizuri, lakini imagine ni mzuri la mimi kwanza nikisikia mtu ananielezea, hata mimi nimejikuta nikielezea maneno ya mtu ninaweka la na, lakini inakuja kwa sababu ya past, lakini kwao, lakini ni kadogo, lakini kanashuka. Samueli kuna maneno alisema, mstari wa 11 tuwekewe. Kwani haifai. And Samuel said to Jesse, are all the young men here? Then he said, there remains yet the youngest. The youngest. And there he is, keeping the sheep. And Samuel said to Jesse, send and bring him, for we will not sit down till he comes here. Listen to me as I wind up. Kuna wakati hawataketi mpaka uitwe, kwa sababu ile jambo itakuwa inawasumbua ni wewe umebeba suluhisho. Walipomfukuza Yefitha, the book of Judges, walimfukuza kwa sababu alikuwa mtoto wa kahaba, lakini when the time is right, when the time is right, kukatokea vita na hakuna mwingine angewapigania, walimtafuta. Wakati wa Mungu ukifika, hautatafuta msaada, wenye msaada wako watakutafuta. Umeshika? Hautagongagonga milango, wenye msaada wako watabisha kwako. Watauliza, hapa ndio kwa Caroline? Watakwambia tumekuja, umetukubali. Mimi kama mimi huwa ninasema kama ni mimi Jefitha, lakini kiburi nayo ni mbaya. Wengine hapa hata kiburi inazuia Mungu. Imagine Jefitha anaambiwa tumekuja kwa sababu ile vita iko, ni wewe peke yako utatupigania. Hakulinga, aliwaambia tuwe na mapatano. Nikienda vita niwashindanie, nitakuwa kiongozi wenu. Mwihite mwatha, mwihite mũrĩa thagwo nĩ mwana wa maraya, no kahiga kamwe koimĩte Ngai, nĩ kahiga koimĩte karima-inĩ gakĩgũtha. Atumia kwanyu no marĩkugĩra ngemi, moige ũyũ nĩatoretie thĩ na maũndũ. Athuri a kwanyu no marĩrurumĩria moige no marĩrurumĩria, no ndũgetĩe ũcio ũngĩ. Usitoke hapa shule ukiwa na makaratasi yako, usiringe. Bwana asifiwe. Unajua wengine hapa waki graduate huko ushago, enda kama haujatoka mahali, enda unyenyekee. Biblia inasema na tunyenyekee mkononi mwa Mungu ulio hodari, atatuinua wakati ufaa. Jefitha hakuringa, kama ni mimi Wangari wa Gitonga, Ni andũ manyingatĩte mangĩe na ndĩna mũbuto ta ũyũ wĩna mũhuko ũguo. Kumu. Walking majestically. Kuambia mlinifukuza, mlifikiria, mlidhani nitadu. So enda kwa unyenyekevu, waambie mumekuja, Mungu amewaelekeza kwangu. Sifa na utukufu ni kwa Bwana, na mimi hiyo kazi nitaifanya kwa uaminifu. Lakini sasa hata kiburi ingine inakaa ya mashiti ni ya nini? Uliza jirani, sasa kiburi kama ya mashiti ni ya nini? Sasa amefunga Biblia. Nimehubiri ama sijahubiri? Nimewaongelesha ama sijawaongelesha? Mpango wa Mungu ni lazima utimie juu yetu. Hata kama shetani ameapa, mpango wa Mungu, tukishikana vizuri na Mungu, mpango wa Mungu utatimia. Wakati mfalme alimuita Joseph, ilikuwa ticket, direct ticket to State House. Ndoto imetimia ama haijatimia? After some years alikuwa ameona watu wao na wazazi wake wakimuinamia, kukawa njaa kwao, wakakuja. Ni leo tu ndoto haijatimia. Kubali kupelekana na Mungu. Simama ushike jirani yako mkono mmoja tu, umwambie unaona vile nimekushika, au huu nitashika nani? Nani anatamani nimshike? Kuja na upokee neema ile niko nayo katika washeni hiyo murabangara thiũrũrĩ gake nyita mũndũ shika mtu vile nimemshika na utafute mahali. Ninataka tufanye demonstration. Unaona vile umeshikana na huyo mtu mkono, vile tunatembea na huyu dada, washa tutembee na Mungu hivyo. Tukifika kwenye moto tupite na Mungu. Tukiingia kwenye shimo tuingie na Mungu aliyebeba hatima zetu na atakayetimiza ndoto zetu na aliye na mpango na mawazo mema juu yetu, tusimuashirie. Na yeye ametuahidi hatatuacha hadi mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Fungua mdomo wako, mwambie Bwana nikumbuke. Ambia Mungu wa mbinguni nikumbuke Bwana. Ninajua uko na mpango mwema juu yangu. Ninajua unaniwazia mambo mema. Nisaidie Bwana kupelekana na wewe. Nisaidie Bwana kungojea wakati wako. Nisaidie Bwana kuvumilia vita na majaribu yote. Baba, nisaidie kusimama na haki na utakatifu. Hata nikipitia katika moto Bwana nisikuashirie. Hata nikipitia maji mengi Bwana wa rehema nisikuashirie. Katika Nikumbuke, Nikumbuke Bwana, nikumbuke Bwana. Tupatie minister Sika wangu microphone. Tunapoendelea kuomba Bwana, tupeane kwa Bwana. Yaweza kuwa kuna mahali ulikimbia ukamwacha Mungu, umekuwa disappointed, umekuwa frustrated, unakosa maana ya maisha. Ni wewe ulikimbia sana ukamwacha Mungu. Ngojea wakati wa Bwana, ukimshukuru kwa mambo yote. Ngojea wakati wa Bwana ukiwa na ushirika mwema na yeye. Jesus. Tembea nasi Bwana. Wengine walivunjika moyo wakaondokea yale maono makubwa Bwana alikuwa ameweka ndani yao. Mwambie Bwana kwa nafasi nyingine, lazima iliyo nirejeshee maono yangu Bwana, nirejeshee ndoto zangu. Jesus.
Yes.
Chozi Tuinue mikono yetu mbele zake Bwana. Mwambie anajua siri ya machozi haya. Wajua siri ya kulia kwangu ni wewe. Wajua Bwana kulia kwangu ni wewe. Siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya machozi haya ni wewe wajua siri ya huzuni yangu ni wewe. Nitangulie Bwana, ninatamani kufika. Nitangulie Bwana, ninatamani